Hello, good news kutoka Global TV Online kupitia Global Sport pekee. Uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza kuwa familia ya mshambuliaji wake Ibrahim Ajibu imejaliwa kupata mtoto wa kike. Ajibu alishindwa kusafiri na kikosi cha Yanga kuelekea Algiers, Algeria kwa ajili ya mechi ya mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger. Mchezaji huyo amesema kuwa ujauzito wa mkewe umepitia changamoto mbalimbali, jambo lililopelekea hofu kubwa kwake, lakini ameeleza kumshukuru Mungu kwa kufanikiwa kujifungua salama. Mbali na mkewe kupata mtoto, Ajibu amesema kuwa ameumizwa na baadhi ya mashabiki waliomtumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu yake wakimwandama kuwa hajasafiri na timu yake. Amesema hivi, namnukuu, "Nashukuru Mungu ametujalia kupata mtoto wa kike. Hapo kabla nilikuwa na hofu kubwa kwa sababu ujauzito wa mke wangu ulikuwa na matatizo makubwa. Kuna wakati nilikuwa nina hofu juu ya maisha yake. Naumizwa na wanaonishambulia kupitia SMS kuwa nimegoma kuichezea timu yangu. Sina sababu ya kufanya hivyo, maana mpira ni kazi yangu." Hayo ndo maneno ambayo amesema Ajibu. Hata hivyo, Ajibu hakusita kuwasamehe wote waliomshambulia kwa SMS hizo kali pamoja na kumuandama katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku akieleza pengine kama wangesikia mke wake amefariki kwa matatizo ya uzazi wangesema mengine. Ajibu amesema hivi, "Nawasamehe kwa sababu wangesikia mke wangu amefariki kwa matatizo ya uzazi, nadhani wangesema mengine." Hongera Ibrahim Ajibu kwa kupata mtoto huyo wa kike. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania. Kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na kwaheri.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.